Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje siku ya leo? Hii ni Pepa Toku. Nipo na gazeti la Mwananchi, Nipashe, Habari Leo, Uhuru na Mwana Spoti katika habari za michezo na burudani. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, habari ya kwanza, Mheshimiwa Rungwe yasema hakukuwa na mbadala wa Chadema. Hii ni baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufunguliwa, kuruhusiwa kuendelea na shughuli za kisiasa. Asema hakukuwa na mbadala. Na mzee namwaminia, mzee wa ubwabwa, mzee Rungwe. Sema ubwabwa nchi nzima, imechaguliwa sasa hivi kifika tu stendi ya daladala unapanga foleni, unapiga ubwabwa unaingia kwenye daladala. Unapiga ubwabwa unaingia kwenye mwendo kasi. Mzee tukupe nchi hata miaka 5 tu tupige ubwabwa. Unaonaje? Wananchi nyie mnatoa maoni gani juu ya hilo? Safi kabisa. Hilo ni gazeti la Mwananchi, lakini habari ya pili katika gazeti la Mwananchi nasema Ikulu au bungeni? Huyu nani anajiuliza hivyo? Nadhani tulikuwa tunamsema mheshimiwa, umezoea madaraka, gombea au fanya hivi fanya hivi. Hey. Mkakati mpya wa Mheshimiwa Kigwangalla 2030 anasema aidha bungeni ama Ikulu, kama nataka awe presida, Mheshimiwa Kigwangalla presida au mheshimiwa mbunge hapo 2030. Na mambo ya 2030 yameshaanza mapema. Kuna huyu ataenda kanisani, kuna huyu ataenda Bagamoyo kwa ajili ya nadhani ataenda Bagamoyo kwa ajili ya kilimo. Kuna huyu ataenda kwa babu yake, sio amenaniliu huko. Sasa bwana 2030 bado situfanye shughuli za maendeleo kuelekea 2030 jamani. Watu waone kazi. Uchaguliwe vizuri. Hilo ni gazeti la Mwananchi, lakini kuna habari pia inasema wanawake wana ufanisi kiutendaji Unguja da. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amesema serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatambua mchango wa mwanamke katika kuleta maendeleo, itaendelea kuboresha mazingira yatakao wawezesha. Lakini habari nyingine inasema Nondo Tano Kitila akiweka juu dira 2050. Lakini habari kuu katika gazeti la Mwananchi, safari ya mageuzi upasuaji wa ubongo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, azungumzia jitihada zilizofanywa kuokoa uhai, gharama za Watanzania, asimulie kilichomtoa machozi ORCI. Yes, tunawashukuru sana madaktari wa na upasuaji wa ubongo, lakini na jitihada za serikali katika kuhakikisha tunapata huduma hizi hapa nchini. Hilo ni gazeti la Nipashe. Twende moja kwa moja katika gazeti akumradhi, hilo lilikuwa ni gazeti la Mwananchi. Nadhani nimeanza na gazeti la Nipashe. Sasa twende katika gazeti la Nipashe sasa, yani kupashe sasa. Nikupashe. Habari ya kwanza, nusu ya wanawake walio umri wa kuzaa Zanzibar wana utapia mlo. Zanzibar wana utapia mlo. Zanzibar mnakula nini? Ni urojo ama ni nini? Alikasusu au ni nini? Kwa nini mna utapia mlo? Nusu wanawake walio umri wa kuzaa Zanzibar wana utapia mlo. Utapia mlo ni nini? Haya, class 1. Backbencher. Utapia mlo ni nini? Mwalimu, utapia mlo ni hali ya utapia na mlo ambayo mtu akila chakula bila mpangilio tumbo linakuwa hiha kama vile na ujauzito, kumbe bado. Kuna muda mwingine kula sana ni shida, kutokula napo ni shida. Unatakiwa ujue namna ya kubalansisha usipate utapia mlo. Unaona hiyo habari. Habari ya pili katika gazeti la Nipashe. Askari polisi auawa kikatili akidhaniwa mwizi. 6 mbaroni, wamekamatwa 6 mbaroni kwa ajili ya mauaji haya. Poleni sana jeshi la polisi kwa kuondokewa na mtendaji, mfanyakazi mwenzenu katika kulitumikia jeshi, kutumikia wananchi. Na imekuwaje raia mnapigaje askari? Unajua askari hata akitembea tu usiku unamwona alivyo na ukakamavu, au mlimuona na yumba? Askari wanatembea na ukakamavu muda wote hivi. Ikawaje? Poleni sana ndugu zetu, poleni sana, poleni sana. Na shida ni kwamba unajua ukiwa unaitiwa mwizi, we mwenyewe ukiwa mwenyewe, yani ni chapu tu, watu wanakupiga wabongo, alafu baadaye wanaanza kuuliza, amefanya nini? Naambia hatujui, kila mtu hatujui.
Tuliona tu tunaniliwa hapa, mmoja alisema mwizi, tukafika tukamkuta. Jamani, mliuliza? Yaani bongo unaweza ukafumuliwa ukauawa, huko baadaye watu wanauliza, alichukua kiberiti. Sasa kiberiti inaweza kutoa uhai wa mtu. Lakini habari nyingine katika gazeti la Nipashe, walichoteta Tundu Lissu, Mheshimiwa Tundu Lissu, mjumbe EU, Chakwera mheshimiwa, kipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini zuio la siku 310, Chadema yapima uharibifu wa mali. Wanaangalia uharibifu wa mali. Ofisini tuliacha nanilio A4, tuliacha plain paper, nani amezichora plain paper? Wanafika pale wanaangalia huo uharibifu. Uharibifu ulikuwaje? Yeah, lakini habari nyingine katika gazeti la Nipashe, upotoshaji mtandaoni ulivyotishio kwa jamii. Hasa wale wanaotuuziaga simu, utasikia simu 100,000. Zipo Wete Zanzibar. Jichanganye tu mahela uone. Jichanganye. Lakini ripoti ya CAG Askofu Shoo, Mheshimiwa Askofu aona hatari mafisadi kutowajibishwa. Yes, vijana sekta binafsi kunufaika na fursa mpya za uwekezaji. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Tugeukie gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo. Mbaroni akituhumiwa kumuua mwalimu. Ilikuwaje? Unaweza kujiuliza ilikuwaje mpaka anamuua mwalimu? Afu usikute ni mwalimu wa mathe. Kwamba wewe mwalimu ilikuwa unaniachiaje, unatuachia homework kila siku. Yaani aliona labda akimuua mwalimu hatofanya mtihani. Sasa nikwambie tu ndugu yangu, utahukumiwa na ikibainika kwamba ni kweli ulimuua utahukumiwa. Na ukifika hata huko kwenye nanilio ujela, kuna mitihani mingine utapewa kweli na watukutu. Lakini sio tu watukutu, kuna mitihani mingine utapewa na askari wa magereza kuhakikisha wanakunyoosha kwenye mstari hivi. Kwa hiyo nadhani yani hata mitihani hapa duniani ukienda jela mitihani, ukienda kwenye moto napo mitihani, kuna unaweza kuunguzwa haufi. Unaenda motoni unaungua kwenye moto wa jehanamu, haufi. Huo si mtihani huo. Unatamani nife, anaambia sasa ufe uende wapi? Kule duniani mkifa mnaenda mbinguni. Sasa mbinguni ukifa uende wapi? Nirudi duniani. Ah, we utoboi. Mheshimiwa, eti mheshimiwa, mtuhumiwa ulioua, jiandae na hiyo. Lakini habari nyingine inasema mahakama ya kata rufaa aliua mke mtoto. Hiyo ipo katika kurasa za ndani. Lakini CCM yafurahi mahakama kuifungulia Chadema. Narudia, CCM yafurahi mahakama kuifungulia Chadema, ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Habari Leo. CCM wasema hongereni, kweli sisi wenyewe tulikuwa hatupendi kabisa nyinyi kufungiwa, kwa karibuni ulingoni, tuzichape kisiasa. Tulikuwa inatuuma kufungiwa nyie, kwa njoni njoni. Tanzania Jumuiya ya Madola kushirikiana kuimarisha demokrasia. Lakini habari nyingine inasema serikali yakiri changamoto ufaulu hisabati, hisabati yoyo aye aye hisabati naipenda kwa mbili kwa mbili kwa mbili kwa mbili kwa mbili kwa mbili kwa mbili, unashika na kichwani, unatumia logarithm unatumia sijui nini, unabeba kichwani, baba na umri wa mtoto huu, mtoto ana umri 27, changanya umri wa baba, tafuta umri wa Juma. Sasa kwani msingi waita hata Juma mwenyewe muulize huo umri eh? Nabaki mnatuuliza sisi, simuulize Juma mwenyewe. Yaani umri wa familia za watu sisi mnaanza kutuuliza kwenye mtihani. Hapa naona kuna mtu ameandikiwa max 2 afu C me. Kwenye mtihani ukiandikiwa C me unasema afadhali nimesahihishiwa, maana kuna wengine haisahihishwi. Unaandikiwa C me. Habari nyingine inasema Sheikh Jongo, amani ni nguzo kuu ya Tanzania. Lakini habari nyingine, mikakati uwekezaji imelipa. Hiyo inapatikana ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo. Moja kwa moja tu geukie gazeti la Uhuru. Mheshimiwa Chongolo aeleze jamani, nani ameshikilia ulimi wangu? Mheshimiwa Chongolo aeleza, kumbe aeleza mikakati kuinua zao la pamba. Mikakati sasa mimi nichangie mawazo yangu binafsi. Mikakati kuinua zao la pamba ni kuhakikisha pamba inaifunga Simba. Au zao la pamba ni nini? Kumbe sio timu ya mpira, nijua labda zao mnataka izaliwe timu ya mpira nyingine ya vijana. Kumbe ni pamba ya nanilio. Ni kadhalika labda timu ya pamba ndio mnataka izae timu nyingine. Mngenielewesha.
Polisi Arusha yawakamata watu watano tuhuma za mauaji ya askari. Sasa unajua askari bora umwombee atafute mwizi, lakini sio askari akatafute mtu aliyeua askari. We, dakika sifuri. Lakini nawajua jeshi la polisi, yoyote yule ambaye umefanya tuhuma, umefanya uvunjifu wa sheria, lazima ukamatwe. Haijalishi umeua askari, umeua raia, umefanya nini, utakamatwa tu. Utafanyaje sasa? Lakini CCM yakoshwa Chadema kufunguliwa, yawaita ulingoni. Karibuni, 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 lituma sana. Karibuni sana. Rais Mheshimiwa Dr. Samia atoa mwelekeo wa kitaifa, asisitiza matokeo ya Tume ya Uhuru ya Uchaguzi wa Oktoba 29 yataongoza uwajibikaji, maridhiano na mageuzi ya kitaasisi. Lakini habari nyingine inasema Mbeto aitolea uvivu ACT Wazalendo. Hiyo ilikuwa ni habari katika gazeti la Uhuru. Sasa tuende katika habari za michezo. Katika habari za michezo na burudani ninalo gazeti la Mwana Spoti. Habari kuu inasema jeuri ya Yanga. Jana wamemchezesha mtu kichapo, goli 6, goli 6, Mbeya City. Kwa nini msirudi kwenye issue za maparachichi? Maparachichi. Poleni sana, lakini Mbeya City wakati mechi inaendelea wakawa wanaandika barua ya kumtimua kocha Maxime, bye. Tumeona tu makubaliano ya pande mbili. Muda mwingine wanaandikaga makubaliano ya pande mbili, hata sio ya pande mbili, wamejiandikia tu. Wewe nafikiri kocha hataki kufundisha. Hataki aendelee kufundisha, aendelee kule 5 6 5 6 5 6. Fundisha wachezaji kufungwa. Lakini Aprili 18 ni Namungo akikaribisha Simba Sport Club uwanja wa Majaliwa, na Mei 3 ni Simba akikaribisha Yanga, lakini Mei 5 Azam na Namungo. Yes, hizo ni mechi za kusubiria na hatutaki sababu awamu hii za kukimbia, mara sijui nini, mara nimesahau begi ya airport, mara nilikuwa na henka. Kuna hiyo. Lakini habari za michezo katika gazeti la Habari Leo, Mheshimiwa Makonda ahidi kila kitu AFCON kitakamilika mapema. Safi sana. Mashujaa yashindwa kutamba nyumbani. Mashujaa mnashindwa kuwa mashujaa nyumbani eh? Baka atamba ushindi zawadi kwa kikosi. Huyo ni kocha wa Simba Sport Club. Simba full mzuka, hilo ni gazeti la Uhuru. Simba full mzuka. Lakini serikali yawaonya wadau wa ngumi za kulipwa. Yani hawa ni wale wanaopigana ngumi alafu wanalipwa. Kwa hiyo ukitaka upigane, ukiona watu wanakugombelezea ujue haulipwi. Ukiona watu wakugombelezea unajua unalipwa. Tutafanyaje sasa? Lakini utata Miss Tanzania na Miss World Tanzania. Sasa hapa ipi ni ipi? Kuna mmoja mshindi wake anaenda kimataifa, kuna mwingine haendi. Ile ya Lamata na ya Mustafa, ipi ni ipi? Jipatie gazeti la Mwananchi usome utata gani. Nusu fainali ya wababe, PSG, Arsenal, Atletico na Bayern, nusu fainali ya UEFA Champions League. Ndugu zangu, hizo zilikuwa ni habari katika magazeti mbalimbali na hii ni Pepa Toku. Kumbuka tu tarehe 8 mwezi wa 5 tutakutana wote Mlimani City kwa ajili ya Christian Bella. Asante Tanzania iliyoandaliwa na BlackPaida. Nunua tiketi yako mapema kupitia Nilipe App. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Nyuma ya kamera yupo Sadiq.